Zipo NGOs ambazo zinakuwa na sura na zipo NGOs ambazo pia zinakuwa na historia tofauti ya makuzi yake. Lakini ukiangalia katika fasili ya neno NGO, jambo la kwanza hukosi kuambiwa kitu kinachoitwa non-governmental organization. Maana yake ni nini? Ni kwamba ukiangalia vizuri wanasema non-governmental organizations, wanasema zina work independently kutoka kwenye shughuli za kiserikali. Alichokizungumza hapa Mama Mwantumu, kama ningeweza kuulizwa vizuri kwa maana gani kwamba labda niweke usahihi wa kauli yangu, to put clear my sentiment au to put clear my statement, ni kwamba hamwezi kufanya kazi independently kabisa. Lazima pia mfanye kazi kwa kuangalia policy za nchi, sheria za nchi, ili na ninyi pia muweze kujialign on the same path. Na ndio maana Mama Mwantumu anasema kuna baadhi ya vitu vya kuviangalia. Lakini pia ukiangalia katika fasili, ukiangalia pia katika fasili kuna baadhi ya vitu huwezi kuvikosa. Kwa mfano, moja lengo lake ni kuimprove social conditions. Kuimprove social conditions. Lakini wanasema jambo jingine ni non profitable. Hii nayo ni miongoni mwa indicator ya kwamba hapa kunaweza kuwa kuna NGO non profitable. Lakini jambo jingine ambalo pia ni zuri zaidi, ina influence public policy. Na ndio maana leo kauli mbiu yenu inasema tuwashirikishe katika masuala ya utawala bora. Tuwashirikishe kwa sababu ninyi ni sehemu ya watu ambao mna influence public policy. Na kwa mantikio katika kuinfluence public policy wanasema kwa sababu ninyi mko kwa watu huku chini, maana yake mtachukua ya watu yaje yawe sehemu ya sera, ili nchi inapoanza kutekeleza baadhi ya mambo iwe ina aggregate people's demands, iwe inatekeleza masuala ambayo ni ya watu. Na hapo ndipo tunapata concept ya maendeleo ya watu kwa ajili ya watu, development of the people for the people by themselves. Lakini pia vipo viashiria vinavyoonyesha kwamba hii ni NGO, na ambavyo viashiria hivi ninyi vingi mnavifahamu. Jambo la kwanza, lazima NGO iwe na title. NGO hiyo inaitwaje? Iwe na anwani. Lakini tuone ina objectives, ina malengo. Inaweza ikawa na lengo kubwa, inaweza ikawa na malengo madogo madogo. Inakuwa na mission, inakuwa na vision na inakuwa na mission. Sasa NGO zetu wote tujiulize, tuna vision? Vision ni kitu gani? Kwenye vision ni tamko pana, ni kama mnavyosema general objective. Unasema kufikia mwaka 2030 nataka kuiona dunia ya Tanzania ikiwa na matajiri. Hayo ni maono, hizo ni vision. Neno vision linajibiwa na neno mission, kwamba okay, ni namna gani jamii yako itakuwa na watu matajiri. Tunakuja tunakuwa na kitu kinachoitwa mission, kwamba jambo la kwanza nitajenga shule nyingi ili watu waelimike na wapate elimu ya kuhusu masuala ya ujasiriamali. Jambo la pili, nitawaelekeza Watanzania kuhusu labda kulipa kodi na kadhalika. Kwa hiyo nitaunda taasisi ya kukusanya kodi na kadhalika. Hizo ni mission. Na tunapokuja kwenye masuala ya specific objective, lazima iwe ipimike, lazima iwe ndani ya muda, Unasema mimi ni NGO, nimeseti action plan zangu, nataka ziwe namna hii. Swali langu mimi nakuuliza, unataka hilo lifanyike na liwezekane mpaka lini? Kwa lazima iwe ndani ya muda. Lakini jambo la tatu, iwe realistic. Kwa kuwa kuna measurability, iwe ni realistic, iwe na time. Vyote hivi vina prove kwamba hapa pana kitu kinaitwa specific objective. Kwa hata nyie mnaposeti mambo ya vision and na mission, kwa sababu tukiingia pale kwenye ofisi yako lazima tuone kuna banners, lazima tuone organography, lazima tuione pale muundo mzima wa taasisi yako, lazima tuone organization structure yako. Tukisoma tu pale statement ile tunajua kabisa kwamba hapa aliyeandika hajui alichoandika. Tukisoma ile statement kwenye ile tunapoingia tu tukasoma, mimi nikiingia pale nakuuliza give me your vision, alafu baada hapo nakwenda kwenye mission. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima tuone kwamba kuna kitu cha namna hiyo, lakini cha pili tuone imekuwa established, lakini imetaja coverage. Na ndio maana NGO zenu mnapozisajili anasema atafanya kazi Tanzania mainland, lakini pia Tanzania labda coverage yake hasa ni ipi? Na tunajua kwamba huwezi kuanza yote Tanzania nzima, lazima mahali fulani uanzie. Sema vizuri, put clear your statement vizuri pale, kuwe na clarity, kuwe na coherence na kuwe na unity, kuwe kuna uwazi, kuwe kuna umoja na kuwe na muwala. Ukienda namna hiyo tunajua kabisa kwamba hapa kazi yako imekwenda vizuri. Lakini jambo jingine tuone kuna distribution ya power and duties. Tuone kabisa pale nani anafanya kipi, kipi kipo na nani. Tuone bylaws, na ikiwezekana tuone policy ziko pale. Ninyi huwa nikiwauliza una watumishi wangapi, anasema hatuna watumishi wengi, ila mimi sehemu kubwa watu wanajitolea. Lazima nikuulize, policy ya kujitolea ikoje? Lazima kuwe na policy. Lakini pia lazima tuone taarifa za kifedha kama ni NGO iliyo hai na kadhalika na kadhalika. Sasa NGOs nyingi tulizo nazo hazipo kwenye mfumo huu. Nyingi unakuta zinaweza kuwa ni NGOs ziko kwenye mfuko, ama NGOs anazijua mtu mmoja, yeye ndio mhasibu, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo tukisoma vizuri na tukaangalia hiyo organogram, hiyo organ structure yako na kila kitu jinsi ilivyo, tunaona here there is institutional failure. Kuna kufeli kwa taasisi na kuna kufeli kwa NGO. Na kwa nini NGOs wakati fulani zinakuwa hazina muundo huo? Ni kwa sababu nyingi hazijafahamu ama kupata lango la financing, lango la uwezeshwaji, na kwa mantikio zinakuwa kama zinaibuka, zinafariki, zinaibuka, zinafariki. Nitumie nafasi hii kushukuru sana wizara inayohusika na masuala haya, kwa maana kwamba baada ya kutoa maelekezo kadhaa, angalau sasa tunaanza kuona NGOs nyingi zinaanza kuwa hai kuliko hali iliyokuwepo awali. Kwa hili tuwapigie makofi sana wenzetu ambao wanaratibu masuala haya. Kwa leo mkitoka hapa mkienda tena kujiassess, mkajiassess vizuri kule kwamba NGO zenu ziko hai kwa namna gani kwenye huu utaalamu mdogo ambao najaribu kuwapa. Baada ya kusajiliwa, nini kimeendelea? Usajili ni kitu kingine, lakini na kuirani professional NGO yako ni kitu kingine. Sisi tunafahamu kwamba NGOs nyingi zimekuwa na msaada mkubwa sana katika jamii, lakini pia kuna NGOs chache Zimekuwa na uvurugaji. Sasa kwa kuwa leo mnazungumzia masuala ya utawala bora, masuala ya accountability, masuala ya transparency, masuala ya efficacy, masuala mengine yote hayo mnazungumzia kwenye good governance. Maana kwa lugha nyepesi, ninyi ni wahamasishaji wakubwa na mna act as a liaison kati ya government na watu, mnakuwa kama daraja. Na kwa kuwa mnakuwa kama daraja, ninyi ni potential. Na nishukuru sana Mama Mwantumu kwamba huwa kuna wakati fulani lazima NGOs au local NGOs ziwe capacitated ili ziweze kufahamu zaidi majukumu yake. Na huwa zipo NGOs ambazo zimeshafika, zimevuka mahali fulani, na ambazo kazi yake huwa pia ni kutrain hizi NGOs zingine ndogo ili ziweze kufanya kazi nzuri. Na niliwahi kuona siku moja pia NGOs za kimataifa hazitaki tena kufanya kazi na NGOs za katikati, zinataka zifanye kazi na NGOs zilizoko kule chini kabisa kule, ili angalau kuweza kupata feedback nzuri kutoka kwa watu. Sasa hiyo maana yake ilikuwa ni namna ya capacitate NGOs ambazo ni local, at the local level, ili ziweze kuhimili na kuweza kutoa zaidi mrejesho kwenye NGOs zile kubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kufahamu haya, lazima pia tuwe na wajibu. Dar es Salaam nimeambiwa kuna NGOs zaidi ya 2000. Lakini mliofika hapa inawezekana mzidi 300. Inawezekana wengine wametingwa au vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kuna umuhimu sasa wa kuangalia namna gani tunaweza tukaendelea kujengeana uwezo zaidi ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri. Mama Mwantumu hapa amezungumzia masuala ya ushiriki wenu kwenye masuala ya uchaguzi. Na ukiangalia tangazo la Mheshimiwa Waziri wa wetu, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, ameshatoa tangazo la kupata NGOs zitakazoshiriki katika masuala ya kutoa elimu, mambo ya civic education to our people na mambo mengine namna hiyo. Nadhani hilo tangazo mnaweza kuwa mmeliona. Tangazo limetolewa kwa uwazi na nyinyi ili muombe, lakini kuna masharti pale. Tupate financial statements za almost miaka miwili mitatu, tupate taarifa za hivi na hivi, tupate taarifa za hivi, tuone organization ndani yako. Sasa pale napo nyingi zinafeli kwa sababu ziliishia kusajiliwa zikapotea. Na sisi kwetu kwenye uchaguzi, ninyi mnapokuwa ni sehemu ya uangalizi, let's say, au ni sehemu ya watu kutoa feedback katika nchi, huwa kuna michakato kwenye inter-party nomination au kwenye inter-party competitions, kati ya mchakato wa kura wa ndani ya chama na mchakato wa kiuchaguzi na kampeni wa chama na chama. Kwa hiyo inakuwa ni intra versus the inter-party competitions. Sasa ninyi mnaweza mkawa ni observers, na ambao kwenye kuobserve mnaweza mkawa ni observers ambao ni local, lakini wenye interest za kutunza mazingira ya nchi yetu, na mkakinzana na observers ambao ni wa nje. Lakini nyinyi kama mjui vizuri masuala ya utawala bora, very likely mnaweza msiripoti jambo ambalo ni zuri. Kwa kwenye uchaguzi tunawategemea ninyi. Moja, tunasema watu waliojiandikisha kwenye daftari mwaka huu wako 500,000, lakini waliotokea kwenye kupiga kura wako 100,000. Tunaanza kuangalia mchakato. Hii voters turnout imekuwa ni poor kwa sababu gani? Watu hawakuhusishwa, elimu haikupita, NGO ama hazikushirikishwa. Kwa nini tunataja NGO? Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ninyi tukiwapa hapo, hiyo information itajitrickle down na wale watu wa China watalishwa kwa kutumia nyie, na mwisho wa siku taifa letu litapata uelewa mpana kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Nimefurahishwa pia na kauli mbiu yenu ya mwaka huu inayosema mashirika sio ya serikali ni wadau muhimu, kwa hiyo washirikishwe kuimarisha utawala bora.
Na utawala bora huu ambao tunauzungumzia, wengi wanafikiri kauli hii inahusu NGOs na utawala bora kwa serikali. Kumbe mimi nadhani ni NGOs na utawala bora kwa NGOs kabla ya kwenda kwa serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.